Haleluya, Bwana asifiwe. Nachukua tena nafasi hii kuwasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo, nikitumai ya kwamba mwazima Bwana amezidi kuwatunza, amezidi kuwahifadhi na kuwapa moyo katika jina la Yesu. Ninashukuru tena kwa sababu ya Mungu kuturuhusu tuweze kukutana tena katika mtandao huu kushiriki neno la Mungu pamoja katika jina la Yesu Kristo. Hivyo mahali popote ulipo na kukaribisha katika jina la Yesu ili tuweze kushirikiana, tuweze kushawishiana, tutiane moyo katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Mchungaji Mwangi, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Napenda niweze kuwaomba mahali popote mulipo, ili uweze kuinamisha uso wako, tumwamini Mungu ili tuweze kuomba tukiendelea. Baba wa milele, kwa jina la Yesu twakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwenye fadhili, Mungu mwenye rehema. Asante kwa sababu ya uhai na baraka ambazo umezidi kutupea hadi wa leo, twalishukuru jina lako. Twaomba ya kwamba tunaposhiriki neno lako siku ya leo, kwamba Mungu utubariki, kwamba Mungu utupatie kulielewa na kulishika, na zaidi tuwe watendaji wa neno lako. Utubariki pamoja na mtazamaji wetu mahali popote yalipo, katika jina la Yesu. Twakualika Roho Mtakatifu, chukua usukani na utawale katika ibada ya leo katika jina la Yesu. Guza mioyo ya wapendwa hawa, kutana na mahitaji yao, wasaidie, maana wewe ndiye msaidizi wa kweli. Jina lako litukuke na liheshimike sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Asante kwa sababu tumekuwa tukikuja katika mtandao huu wa YouTube pamoja nawe, tunashukuru maana tunashirikiana pamoja, na ninashukuru kwa jinsi ambavyo mmezidi kutupatia support yenu. Wale ambao bado mja subscribe, tafadhali tunaomba ya kwamba mufanye hivyo. Pia unaweza kucomment, unaweza kushare na wenzako, na ili tuweze kuona ya kwamba kazi ya Injili inaweza kuendelea katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba tuweze kusikia neno la Mungu. Mungu wetu leo amenipatia neno kuhusiana na the power of persistent. The power of persistence. Praise be to the name of the Lord. Nguvu za kuweza kuendelea. The power of persistent. Na tunaweza kujiuliza, what is persistent? What is persistent? Nguvu ya kuendelea ama kuendelea ni nini? Bwana wetu Yesu asifiwe. Now, kuendelea is the ability to continue firmly in a course in spite of difficult. Is the ability to continue firmly in a course in spite of difficulty. That is what we call persistent. Wakati ambapo unakuwa na uwezo wa kuendelea ingawa kuna changamoto, kuna ugumu, kuna mambo ambayo yanakupinga, but still you remain firmly to continue. That is what we call persistent. Praise be to the name of the Lord. Na ninaomba ya kwamba Mungu atupe the spirit of persistent, because katika kipindi ambacho tunaishi ni rahisi sana usikie ya kwamba you no longer have that power, that spirit of persisting.
Ya kuweza kuendelea na kile ambacho umekuwa ukitarajia ama ukikigojea ama ukikitenda. Most of us, we have been praying and Mungu wetu siku ya leo anatuhimiza ya kwamba katika maombi ambayo tumekuwa tukiomba kabla ya hata mambo haya kutokea, we still have to continue with the same spirit. Wale ambao tumekuwa tukiomba, some of us, we have been fasting, we have been praying, we have been serving God in various departments. We need to continue with the same spirit. That is what we call the persistent. At this time kuna ile difficulty, kuna ugumu ambao uko, kuna ugumu wa kiuchumi, wa kibiashara, kuna ugumu wa mambo ya hapa na pale. Things are not the way they were. Mambo yamebadilika, but hata kukiwa namna hiyo, hata kukiwa na changamoto za aina hiyo, kuna ugumu wa aina hiyo, tarajio la Mungu ni kwamba the believers, they should continue firmly even in this situation, even in this pandemic, even in these hard times, even in these hard times of economic, you need to continue. Glory be to the name of the Lord. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Now, there is something ambayo ningependa uweze kujua. The Bible says katika kitabu cha Exodus chapter number 12 verse number 31. Exodus chapter number 12 31 to 33. Bible inasema namna hii: Pharaoh sent for Moses and Aaron during the night. "Leave, leave us," he cried. "Go away, all of you. Go and serve the Lord as you have requested. Take your flocks and herds and be gone. Go, but give me a blessing as you leave." 33. All the Egyptians urged the people of Israel to get out of the land as quickly as possible, for they thought, "We will die, or we will all die." Blessed be the name of the Lord. Bwana na alibariki neno lake. The Bible is talking about the history of the children of Israel. Ukisoma utakuta ya kwamba the children of Israel, they were in bondage for many years. Walikuwa katika mateka kwa miaka mingi ndani ya nchi ya Wamisri, na neno linasema ya kwamba katika kukaa katika the bondage, kukaa katika mateka kwa miaka hiyo yote, neno inasema ya kwamba wakati mmoja Mungu akamtokea Musa na akamwambia kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Kumbuka Mungu alikuwa amemwahidi Abraham na Isaac pamoja na Jacob ya kwamba the children of Israel watakuwa katika bondage kwa miaka 400, na baada ya hapo watatoka katika bondage na watarudi katika nchi yao iliyojawa maziwa na asali. Lakini Bible inasema ya kwamba wakakaa hadi miaka 430, na neno inasema ya kwamba Mungu akamtokea Musa akamwambia, nimesikia kilio chao na niko tayari sasa kuwaokoa katika mikono ya Wamisri. Na ndipo Mungu akamtuma Musa akamwambia, nenda kwa Farao umwambie awache watu wangu waweze kutoka katika nchi ya Misri ili waingie katika jangwani ili kuniabudu. Lakini the Bible says ya kwamba Farao, his heart was so hardened, moyo wake ulikuwa umekuwa mgumu, haukusikia sauti ya Mungu iliyozungumza katika kinywa cha Musa. And the Bible says ya kwamba every time Moses alikuja kumwambia, "Let the people of